ليس له من بعده نظام،
Toka upande kidogo.
وصلوات الله وسلامه عليه من تام شعب، وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن مع المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله قيلا، ومن أحسن من الله حديثا. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به. فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي، وخسر المذنب الشقي، وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja
Kwako. Umesongeza nini? Kwako kidogo. Inapiga kelele wajua hapo ile si kwa na mashine. Pole. Sijui nini mixer sasa pesa. Pandisha. Anapandisha iko mwisho.
na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah tabaraka wa taala ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, namuomba Allah tabaraka wa taala kama vile amenijalia mimi ndio niliofungua muhadhara huu wa Ramadhani, namuomba nijalie niwe miftahan lilkhairi mighlaqan lisharri, niyo ndo chanzo cha kufunguka kwa khairi na kufungika kwa shari. Ikiwa Ramadhani hii ni Ramadhani ya kihistoria, kwa sababu Waislamu wamegawanyika makundi matatu. Kuna wale ambao kwamba leo wamefunga kwa kuwa wameshaikamilisha Shaaban, jana kwao ilikuwa ni 30 na moja kwa moja hakuna 31, ikitoka 30 tunaingia mwezi mwingine. Na kuna wale ambao kwamba jana ilikuwa ni 29 Lakini wao wanafata mwezi wa kokote. Walipopata taarifa maeneo mengine mwezi umeonekana, na wao wameweza kufunga na sisi, walillahi alhamd. Na kuna wale ambao kwamba pia wao kwao ilikuwa jana ni 29, lakini wao wanasema wako katika madhehebu ya Imamu Shafi na hawafungi kwa mwezi wa kokote, bali wanafunga kwa miezi ya miji yao. Pamoja na kuwa mimi tu nitataka kidogo kuwachokonoa, sijui hata hawa wanaosema wanafuata Imam Shafi kwamba kila mji uko na mwezi wake, kija kuangalia uhalisia wa Imam Shafi aliposema kila mji uko na mwezi wake, ameweka protocol zipi na ameweka mwelekeo upi? Utapata pia hawa Imam Shafi hawajamfuata, hatujui ni imamu yupi itakuwa amemfuata. Lakini tu sisemi hivi mupate kuwakejeli na kuwasimanga kwa maneno, la, nasema hivi nipate kuwazindua wale ambao kwamba wanataka kumfuata kweli Imam Shafi, warudi wakaangalia Imam Shafi ameweka misingi ipi na protocol zipi za kujua kila mmoja yuko na mji wake. Manake miji ambayo kwamba iko sahihi, namna ambayo kwamba sahihi miji tunahesabu ni mji fulani mji fulani, sivyo wakati wa Imam Shafi ilikuwa miji iko kwa namna hiyo. Kwa hiyo lazima itakuwa kuna utofauti. Nikiwa tu nitawagusia Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu Ar-Rawdha mjallad wa pili safha 204 au na 5 ameeleza kuhusu masala ikiwa miji ni miwili tofauti au nchi ni mbili tofauti, na nchi moja mwezi umeonekana, nchi nyingine mwezi haujaonekana, je, tunafanyaje? Imamu Nawawi yuko kwa madhehebu gani Waislamu? Imamu Nawawi yuko kwa madhehebu ya Imamu Shafi rahimahullah ta'ala. Lakini alipokuwa akiongelea masala haya akasema iwapo hiyo nchi iliyoona mwezi na hii nchi ambayo kwamba haijaona mwezi ni nchi zilizokurubiana, basi wote watastahiki wafunge. Sasa tunakuja kuuliza swali, kukurubiana kwa nchi ni kwa namna gani? Wameeleza njia kadhaa. Njia ya kwanza wanasema ya kuwa nchi zitakuwa ziko karibu iwapo maslahi yake ni moja. Nchi zitaitwa zimekurubiana iwapo maslahi yake ni moja. Sasa sisi wenyewe tuketi tujiulize saa hii, tukisikia mwezi umeonekana Saudia tutasema kila mmoja na maslahi yake. Je, maslahi ya Kenya na Saudia ziko tofauti? Kuna mzee yoyote atatujibu atuambie maslahi ya Kenya ni tofauti na Saudia? Lakini ukija kuangalia kwamba kila mji uko na mwezi wake, hata Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala msimamo wake ni kuwa kila mji uko na mwezi wake, yani kunao tofauti ya kimatla na kila nchi iko na mwezi wake. Lakini tu swali la kujiuliza, je, kilichopelekea matlai tofautiane ni nini katika haya matatu? Je, ni kwa sababu masafa kutoka hapa kwenda nchi nyingine ni makubwa ndo maana imechangia matlai kutofautiana? Je, ni kwa sababu wakati umetofautiana ndo maana imechangia matlai imetofautiana? Je, ni kwa sababu nchi zimetofautiana ndo maana imechangia matlai kutofautiana? Lazima maswali haya tujiulize, ndo tuje tutafute ni kwa nini sisi tutatofautiana. Je, sababu ni matlai au tuko na sababu zingine tulizozificha ndani ya vifua vyetu? Maanake ikiwa ni matlai, utapata matlai ya Saudia na Kenya ina tofauti. Lakini wengi wanaostadili na matlai watakwambia, utasemaje kuhusu Australia? Utasemaje kuhusu Amerika? Sisi tutataka wewe wasemaje kuhusu Kenya na Saudia? Hauko Amerika wala hauko Australia, uko Kenya. Tuambie maslahi ya Kenya na Saudia iko na tofauti? Hapo ndo tutapata kuelewana. Lakini ukituambia Australia na Amerika kidogo itakuwa hatujaelewana. Na kitu ambacho kwamba nataka mfahamu kabla sijaingia kwa mada yangu ni kuwa vyovyote itakavyokuwa, hakuna nchi ambayo kwamba iko nyuma na nchi nyingine kwa siku, wala hakuna nchi ambayo kwamba iko mbele na nchi nyingine kwa siku.
Tofauti ni wakati tu. Na mfano hapa Kenya tumeuona mwezi, tuseme tumeanza kufunga Jumanne, si ndio? Ramadhani imeingia magharibi, Jumanne tuanza kufunga. Bila shaka magharibi yetu ikiwa imeingia Ramadhani na tushakamilisha 30, waliokuwa Amerika na wao kama wameenda kwa hesabu zetu, wao pia itakuwa shakamilisha 30. Sasa magharibi ishakamilika 30, tumeingia Ramadhani. Je, waliokuwa Amerika ni mchana, tutawaambia wafunge? Hatuwezi waambia wafunge. Maanake mara nyingine unaambua haya, ukiwa Kenya tumeona mwezi magharibi, Amerika ni mchana, kwa hiyo wale pia wafunge. Bila shaka maneno haya yanasemwa na mtu ima yuko na uchache wa uelewa au kidogo ana dosari katika ufahamu, kwa sababu sisi tutaanza kufunga Jumanne na wale itakuwa imelazimika wao wafunge kuanzia juma ngapi? Jumanne. Kwa hiyo haimaanishi kwamba sisi tumeuona mwezi huko ama imeshakamilika, magharibi imeingia, tushakamilisha Shaaban, tumeuona magharibi, tuanza kufunga Jumanne, wale waanze katikati ya Jumatatu wafunge. Itakuwa hii ni uelewa kweli? Sio uelewa. Lakini masikitiko ni kuwa Christmas na mwaka mpya hakuna siku utasikia wale wametangulia hawa wamechelewa, pamoja na kuwa nchi ndio hizi hizi Kenya na Amerika, Christmas yao itakuwa siku moja na Happy New Year yao itakuwa siku moja, pamoja na kuwa tunasema Amerika sisi tukiwa usiku wale ni mchana, tukiwa mchana wale ni usiku, lakini Christmas yetu ya wale waliokuwa Kenya na Amerika inakuwa siku ngapi? Moja, si ndio? Kwa hiyo mambo mengine sisi pia tunachangia watu kuweza kutofautiana. Mwisho kabisa nawafahamisha ya kuwa waliofunga leo wasema alhamdulillah, tumetangulia katika khairi, na ambao kwamba hawajafunga leo tunaombea Allah tabaraka wa taala awapatie taufik, kesho tuendelee kufunga na wao, na Allah atakabali ibada yao ya funga. Sote tutaka khairi, isipokuwa njia ya kuifikia hiyo khairi ndio tumetofautiana. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala, ikiwa sisi tuko katika usawa, wale waliotupinga sisi Allah waongoze, na ikiwa sisi hatuko katika usawa, wale walioenda kinyume na sisi, sisi atuongoze tuwafuate wale biidhnillahi tabaraka wa taala. Waislam, mada yangu itakuwa ni mazingatio katika aya za kufunga katika Qur'an. Tadabburu ayati siyam, kuzingatia aya za funga katika Qur'an. Masikitiko makubwa ni kwa kuwa mambo yote yanayohusiana na dunia hayafanywi isipokuwa baada ya mtu kuelimika. Lakini mtu utapata yuwafanya mambo yake yanayohusiana na akhera yake na ibada yake hata kama yuko na ujinga. Hayo ndo masikitiko makubwa. Hauwezi mwajiri mtu kazi mpaka umwambie nionyeshe nyaraka zako kwamba umesomea na uwe na experience ya miaka 5 mazaidi. Lakini ikija kwa masala ya ibada, mtu yujivurumiza tu. Muhimu ameonekana amewacha kula na kunywa, basi ashafunga huyo. Muhimu ameonekana amerukua, amesujudu, basi huyo ashaswali. Na Fudail ibn Iyadh anasema qad yusalli almar'u wa huwa ya'si Allah fi salati, mtu anaweza kuwa yuwasali badala apate thawabu yuandikwa madhambi pamoja na kuwa yuwasali. Yani yuenda mtu akawa yuwasali na anamwasi Allah aliyakuwa yuwasali. Ndo hapa nipate kukuzindua, utapata miongoni mwa njia za wachawi kujikurubisha kwa mashetani wapate kuwahudumia ni kuswali. Yani waswali hali ya kuwa wako na janaba. Utamwona mtu mashallah msari ya mbele, khushu, ana sijida kachapati iliyoungua, lakini walillahi alhamdu, kumbe usilolijua ni usiku wa giza. Hajikurubishi kwa Allah, yajikurubisha kwa shetani, kwa kuwa yuwasali aliyakuwa yuko na nini? Na janaba. Sasa ni lazima sisi tumeletwa hapa duniani tufanye ibada. Ni lazima ujiulize, hii ibada waifanya kumalizia kutekeleza majukumu ama waifanya kwa kuwa ni ibada wajikurubisha kwa Mola wako? Wengi wetu tutekeleza ibada kwa kuwa ni majukumu. Na hapa napenda nipige mfano. Lau saa hii sisi tutaulizwa kati ya wazee wetu na Abu Bakar radhiallahu anhu, ni nani ameswali sana? Jawabu itakuwa wazee wetu wameswali sana hata kumshinda Abu Bakar radhiallahu anhu, kwa sababu Abu Bakar amemzidi Mtume na miaka mingapi? Yani ameishi baada ya Mtume kwa miaka 2, na Mtume ametumilizwa akaishi baada ya kutumilizwa miaka mingapi?
Miaka 23, si ndio? Na Abubakar alisilimu katika mwanzo. Kwa hivyo ameishi katika Uislamu miaka 23, kisha ongeza miaka miwili akafariki. Ameishi katika Uislamu miaka mingapi? 25, sawa? Miaka 25 ameishi katika Uislamu. Lakini wazee wetu labda wamezaliwa ni Waislamu, kutokea wachanuke akili miaka 7 labda walikuwa wakiswali, mpaka sasa mtu wa miaka 70 yoswali. Kati ya swala yake na Abubakar ni nani ameswali swala nyingi? Ni hao wazee wetu wameswali swala nyingi kumshinda Abubakar radhiallahu anhu. Lakini mbona Abubakar amekuwa bora kushinda hawa? Kwa sababu yeye alikuwa na moyo uliotakasika na alizingatia kutekeleza ibada inavyotakiwa kutekeleza, na alikuwa ni mtu wa kukimbilia khairi. Wasabiquna as-sabiqun ulaika almuqarrabun. Kwa hiyo lengo ni ibada kuwa mzuri. Hata Saad ibn Muadh ameishi katika Uislamu miaka mingapi? 5. Mimi nimemshinda katika miaka niliyoishi katika Uislamu, lakini yeye amekuwa bora kuwashinda wote. Kwa sababu gani? Moyo ulitahirika na alifanya ibada kuhakikisha hii ni ibada na itekeleza, wala si ada. Na wengi wetu tutekeleza ibada kama ada, ndo maana ibada hazitupatii athari ndani ya nyoyo zetu, kwa kuwa ni ada na desturi tu tutatekeleza. Lazima iwe lengo letu ni namna gani tutanufaika na ibada, na kunufaika na ibada ni pale ibada itakapotakabaliwa. Lakini ibada ikiwa haijatakabaliwa bado hujanufaika na ibada. Ndio kaona Allah tabaraka wa taala amesema katika Qur'an, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, si ayyukum aktharu amala. Who created death and life to test which of you is best in action. Ameumba kifo na uhai kuwatahini ni yupi kati yenu ni mzuri katika matendo. Kifo na uhai. Kitu cha kwanza kimeumbwa ni kifo, kisha uhai. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. Allah sema vipi mnamkufuru Allah na nyinyi mulikuwa maiti, akawauhisha kisha mtakufa, kisha atawauhisha mtarudi tena kwake. Kwa hivyo tulikuwa maiti mara mbili na tutafufuka tupate uhai mara ngapi? Mara mbili. Ndio waliokuwa motoni wanasemaje? Rabbana amattana ithnatayn, ewe Mola wetu umetufisha mara mbili, wa ahyaitana ithnatayn, umetuisha mara mbili, fahal ila khuruji min sabil, je kuna njia ya kutoka katika moto huu? Waislamu, sisi uhai wetu kwanza ni kifo, kisha kwa nini ametanguliza kifo kisha uhai? Ili kupatia ujumbe kwamba uhai wa kweli uko baada ya kifo. Ya laitani qaddamtu lihayati, laiti yangu mimi ningetanguliza matendo mema kwa ajili ya uhai wangu. Bimaana uhai wa uhakika ni ule unaopatikana baada ya kufariki na kufa. Ndugu Waislamu, ni yupi mwenye amali mzuri? Lengo ni kuwa na amali mzuri. Ndiyo tumefunga Ramadhani nyingi, lakini tushajiuliza swali, mimi na wewe, ni Ramadhani gani Allah ameitakabali? Ni Ramadhani gani Allah ameitakabali? Masahaba radhiallahu anhum, Ramadhani ikiondoka wanabakia wakinyenyekea, yatadharraun wa yabtahiluna ila rabbihim liyataqabbala a'malahum, wananyenyekea kwa Mola wao ili Mola wao atakabali amali yao kwa muda wa 6 good months, miezi 6 wananyenyekea kwa Mola wao, na baada ya miezi 6 wananyenyekea tena kwa Mola wao miezi mingine 5 kumwomba Allah awafikishe tena kwa Ramadhani nyingine. Lakini subhana malikil quddus, ukitaka kujua tu Ramadhani yetu ni ada na haitakabaliwi, angalia tu siku ile tumeona mwezi wa Idi, utajua kweli sisi ilikuwa tutekelezi ibada, tutekeleza ada. Utampata mtu kwa kinywa kipana anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Anasema Mungu ni mkubwa kwa ulimi wake na mdomo wake, lakini hana itakidi, haitakidi kabisa kwamba Mungu ni mkubwa katika moyo wake, kwa kuwa hapo hapo unaposema Mungu ni mkubwa tayari ashapanga akitoka kuswali salatul Eid na date na dem girlfriend wake ama demu wake, kwa lugha ya vijana, na mimi ni kijana, mtaniwia radhi. Sasa wewe wasema Allahu Akbar, alafu uko na date, wasema Allahu Akbar, alafu kuna mengine utakufanya, utakwenda klabu fulani. Subhana Malikil Quddus. Kwa hiyo lengo Waislamu ni tufanye bidii ibada yetu itakabaliwe, na njia ya kufanya bidii ibada itakabaliwe ni tuitekeleze inavyotakiwa kuitekeleza, na tuwe na ikhlas kabisa kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa Waislamu, angalieni Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyokuwa akijenga Al-Kaaba. Allah anasema katika Qur'an, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Huyu ni nabii katika ulul azmi min ar-rusul, huyu ni baba wa manabii, huyu alikuwa ardhi takatifu Makkatil Mukarrama, huyu alikuwa akijenga nyumba takatifu Al-Kaaba. Pamoja na hayo yote alimuomba Mola wake na kusema rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, ewe Mola wetu tutakabalie ibada yetu hii, hakika wewe ni mwenye kusikia na mjuzi zaidi. Ikiwa huyu nabii wa Allah ameomba dua hii, je, mimi na wewe tutakiwa tuombe dua gani? Eleweni ya kuwa ibada inatakabaliwa kwa wachaji Mungu peke yake, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Sasa kabla hujamuuliza Sheikh wasemaje kuhusu mtu anayefunga na aswali, jiulize swali, je, anayefunga na haswali ni katika wachaji Mungu? Ikiwa ndiyo, toa bishara tutakabaliwa ibada yake ya kufunga. Ikiwa la, na hiyo ndiyo jibu sahihi, basi mbashirie, akiendelea hivyo itakuwa amefanya kazi ya kutwanga maji kwa kinu, na maji hayatwangiki, hayapondeki, si ndio? Kwa hiyo Uislamu, Allah tabaraka wa taala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumesema tunazingatia aya zinazofungana na somo. Tumeanza na aya hii na inshallah sijui kama tutaimaliza, lakini tutashika kadri ya wakati utakapotufikisha. Allah anasema enyi mlioamini, mumefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? Ili mupate kuwa wachaji Mungu. Kwa hiyo lengo la watu kufunga ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Lakini masikitiko makubwa ni kuwa Waislamu wameweza kutofautisha baina Mungu wa saum na Mungu wa swala. Utapata mtu yuwafunga lakini aswali. Swali twajiuliza, aliyekuamrisha ufunge ni nani na aliyekuamrisha uswali ni nani, mpaka la kufunga ufunge na kuswali uache? Je, ni miungu tofauti wametuamrisha huyu tufunge na huyu tusali? La, si miungu tofauti. Na angalieni Uislamu, utapata ni msiba mkubwa sana, msiba mkubwa sana, kwa sababu swala ni kitu kinachomuunganisha mja na Mola wake. Sasa ikiwa wewe hii extension na kuunganisha wewe na Mola wako hakuna, hii inamaanisha ya kuwa lazima urudi uhesabu nafsi yako. Huenda ikawa wewe Allah hataki ufungamane na yeye. Allah tabaraka wa taala anasema kuelezea wanafiki, walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Lakini Allah amechukia hao wasitoke kwenda jihad, akawafanyia uzito na nafsi zao zikawa zawaambia ketini na watakao keti, musiende kupigana. Kwa hivyo mara nyingine ukiwa mzito wa kumtii Mola wako, hofia ya kuwa Allah amekuchukia wewe usio karibu na yeye. Lakini tusiweke dhana mbaya na Allah tukasema mimi sitekelezi kwa sababu tayari Allah ashanionyesha alama ya kuwa yanichukia kwa kuwa amenifanyia uzito mimi nisifanye ibada. La, tuweke dhana mzuri kwa Mola wetu.
Allah anasema mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wachaji Mungu. Kwanza ametangulia kuwaita enyi mlioamini, na Allah katika Qur'an amewaita hata makafiri, ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm. Allah katika Qur'an amewaita sisi waumini, Allah amewaita watu, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah amewaita nabii, ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya, ya Nuhu ihbit bisalam, ya Isa ibn Maryam adhkur ni'mati alayk, ya Yahya khudh al-kitaba biquwwa, ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Akamuita Mtume Muhammad, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayuha nabiyu jahid alkuffar, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Kwa hiyo Allah ametuita pia sisi, na siku zote Allah akiwaita waumini ni moja katika mawili, imma ni amri tunataka kuamrishwa, ama ni katazo tunataka kukatazwa. Ni amri gani hapa topewa? Allah sema kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa kufunga. Na hapa ndipo tutakaposhika, na biidhnillah sijui tunaweza kukomea hapa hapa. Mumefaradhishiwa kufunga, sisi tumefaradhishiwa kufunga. Allah akasema kutiba, mumefaradhishiwa, hakusema nimewafaradhishia au kataba Allahu alaykumus siyam. Ameleta fi'l ambayo kwamba ni mabniyu lilmajhul, kitendo ambacho kwamba hajatajwa mtendwa. Amesema kutiba, mumefaradhishiwa, hakusema nimewafaradhishia. Na aya hii kutiba, mtiririko huu au hadha siyaq au siyaqi hii imekuja pia aya nyingine Allah sema kutiba, kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khayran alwasiya lilwalidain walaqrabin. Na nyingine Allah sema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Hizi aya anasema mumefaradhishiwa, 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 lakini asemi nimewafaradhishia. Na aya nyingine anasema kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Asema kataba Allah, hakusema kutiba la aghlibanna ana wa rusuli, asema kataba Allah. Hapa nataka niwafahamishe kwamba hii saumu iko na mashaka, ndo maana mpaka Allah tabaraka wa taala alipotaja hakusema mimi nimewafaradhishia, asema mumefaradhishiwa, hakujitaja mwenyewe, kwa sababu saumu ni ibada iliyokuwa na mashaka, ibada iliyokuwa na mashaka. Mfano wake kuonesha kwamba lafdhi na maneno ya Qur'an ni mazuri, wahudu ila at-tayyib min al-qawli wahudu ila siratil hamid. Maneno mazuri ni ya Qur'an. Mfano wake ni nini? Angalieni mbele, Allah sema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kwa upande wa wepesi Allah akajitaja akasema yuridu Allahu, lakini kwa upande wa uzito Allah kusema wala yuridu Allahu bikumul yusra, amesema wala yuridu bikumul usra. Uzito hakujitaja, lakini uwepesi amejitaja. Hii yote ni lafdhi na adabu nzuri ya Qur'an. Angalieni Khidri alayhi salatu wassalam alipopasua ile meli amesemaje? Wa amma safina fakanat limasakina ya'maluna fil bahri faaradtu an aibaha. Ile boti lilikuwa la maskini wanafanya kazi katika bahari, nikataka mimi kuitia dosari na upungufu. Ni yeye ametaka kuitia dosari ama Allah ndiye amemwamrisha atie dosari? Kwa sababu amemwambia dhalika ta'wilu ma lam tastati alayhi sabra. Hii yote imetoka kwa Allah, wewe umeshindwa kusubiri. Haya yote imetoka kwa Allah. Lakini akusema Allah ametaka nitie dosari meli. Hata yule mtoto alipomuua akasema faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Lakini ilipofika upande wa ukuta kujengwa, Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Angalia adabu, akasema fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik, akataka Mola wako. Kwa hiyo upande wa kujenga ni jambo zuri zaidi, akatumia adabu jambo hili kulinasibisha kwa Allah. Lakini upande wa kutoboa boti, upande wa kumuua kijana, akajinasibishia yeye na Musa, pamoja na kuwa yote ameamrishwa na Allah. Hii ni adabu katika matamshi ya Qur'an, ni adabu ya lafdhi ya Qur'an. Na hapa ndipo watakapojua vijana. Kijana yukwambia kwamba Allah amesema katika Qur'an, yeye ndo anamuongoza anayemtaka, yahdi man yashau birahmatihi wa yudhillu man yashau bihikmati, anamuongoza anayemtaka kwa rehma yake na anampoteza anayemtaka kwa hikma yake. Kijana atakwambia mimi Allah ameshanikadiria nipotee, Allah amenikadiria nipotee. Ni nani amekujulisha kwamba Allah amekukadiria upotee? Ni wewe umejichagulia kupotea, lakini Allah hajakukadiria upotee, kwa sababu hakuna mtu yajua qadar. Kuna mtu yajua qadar? Hakuna. Lakini ni kitu gani kimempelekea mpaka aseme Allah amenikadiria nipotee? Ni kwa kuwa yuko na dhana mbaya na Allah. Angemwekea dhana mzuri Allah, angesubutu kusema kwamba Allah amenikadiria nipotee, angesubutu. Fama dhannukum birabbil alamin, hivi nyinyi mnamdhania nini Mola mlezi wa viumbe vyote? Anasema Abdullah ibn Mas'ud, la yadhunnu ahadun billahi dhannan illa a'tahu Allahu ma yadhunnu lianna alfadla kullahu biyadillah. Hakuna mtu atakayemdhania Allah jambo isipokuwa vile utakavyomdhania Allah ndivyo Allah atakavyokupatia. Hadithul Qudsi inasema ana inda dhanni abdi, mimi niko katika dhana ya mja wangu. Ukimdhania Mola wako vizuri utapata mazuri, na ukimdhania mabaya utayapata yale ambayo kwamba umeyadhania. Sasa angalieni adabu hii katika Qur'an. Hata majini walikuwa na adabu, wakasema wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, na sisi hatujui ni shari urida imetakiwa iwapate wale waliokuwa katika ardhi, ama ni kheri Allah ametaka iwapate watu uongofu na uongozi. Asema am arada bihim rabbuhum rashada, katika uongofu na kheri ametaja rabbuhum, lakini katika shari hakutajwa Allah. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard, ni nani alitaka hao waliokuwa katika ardhi wapate na shari? Ni Allah. Lakini angalia adabu ya maneno, hawakumtaja Allah kwa upande wa shari, wamemtaja Allah kwa upande wa khair. Ndio hivyo hivyo baba wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam asemaje? Huwa alladhi khalaqani fahuwa, yeye Allah ndo ameniumba na yeye ndo atakayeniongoza. Wa huwa alladhi yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fahuwa yashfin, yeye ndo ameniumba na yeye atakayeniongoza. Wa huwa alladhi yumituni thumma yuhyin, na yeye ndo atakayenifisha kisha niuhishe. Lakini ilipokuja kwa magonjwa asema na nikiwa mgonjwa yeye ndo ataniponyesha. Kuponyeshwa ikanasibishwa kwa nani? Kwa Allah. Lakini ugonjwa hakunasibisha kwa Allah, hakusema na Allah akinijalia nikiwa mgonjwa yeye ndo atakayeniponesha. Amesema wa idha maridtu fahuwa yashfin, na nikiwa mgonjwa yeye ndo anipatia shifa. Hii yote ni kuonesha adabu na lafdhi mzuri za kutumia iwapo wewe unamuongelea Allah tabaraka wa taala. Allah sema mumefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Angalieni ibada zote tukifanya tumewekewa moja moja kwa 10 au moja kwa 700. Sawa, moja kwa 10 au moja kwa 700. Lakini ibada ya saum Allah tabaraka wa taala kwa hadithi al-Qudsi anasema kullu amali ibn adam lah Illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Amali ya binadamu, hapa ikitajwa amali ya kusudiwa ibada. Ibada zote za binadamu ni zake, isipokuwa saumu ni yangu na mimi ndio nitakaomlipa. Anawacha kula na kunywa na shahwa na matamanio kwa ajili yangu. Vitu vingapi? Sasa wewe ikiwa wafunga, jiulize, je, umeacha hivi vitu vitatu ama haujaacha? Umeacha kula, alhamdulillah, sote tuacha kula. Umeacha kunywa, alhamdulillah, sote tuacha kunywa. Umeacha matamanio, hapa ndipo kunao kizungumkuti. Mtu atafunga asile asinywe, lakini amefunga kutokula mchele na kutokunywa juisi, isipokuwa hajafunga kutoangalia picha chafu chafu katika matatu zetu zilizoko barabarani za Ali na Abubakar na Suleimani, wote wamefunga, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wameweka Lil Wayne na Diamond, kila mmoja atazame pale. Ndo hapa mimi nabakia nikisema sisi mara nyingi twalia makafiri hawa, lakini hatuishi bila makafiri, hatupati riziki bila makafiri, hatufanyi biashara bila makafiri. Nitawashtua nikisema hivi, si ndio? Lazima mshtuke. Gari zetu hazitaonekana zimependeza mpaka Lil Wayne achoro ameshika bangi pale nyuma, ndio utaona mashallah, gari yangu impendeza. Wewe utaamini kwamba huwezi pata abiria ukapata hesabu kamili mpaka umweke Lil Wayne acheze na wanawake uchi ndani ya matatu yako. Bimaana riziki yako uipati mpaka kupitia hao makafiri. Kitu chako kitaonekana kimependeza mpaka kupitia makafiri. Ingieni katika matatu mtaona mapicha ya makafiri yote yameenezwa. Ukitoa utaambua wafanya matatu yangu itishe. Angalieni majumbani utaona picha za makafiri zote zimebandikwa. Ni kwa nini? Hata vile vitu vyetu hatuvioni vimependeza mpaka kupitia makafiri. Hatuoni sisi tutapata riziki mpaka kupitia hao makafiri. Alafu tuje kupiga fujo, hawa ni makafiri. Ndo pale tuangaliwa tutaonekana washamba hawa, hawajielewi maskini ya Mungu. Sisi ndo tumewapatia kila kitu. Na kiuhalisia ndo hivyo. Ukiona gari zote za Waislamu hapo barabarani utajua kweli ya Waislamu. Waweza sema hii ya kafiri fulani, kumbe ya Muislamu. Maanake lazima kila mmoja yake matatu yake, wanawake wako uchi kina Beyonce na Rihanna. Alafu mtu ajiita yeye ndo Muislamu kabisa. Subhana malikil quddus. Nawaambia haya kuwazindua ndugu zangu. Nawaambia haya kuwazindua. Ndio nitabakia nikisema kwamba mara nyingine wasiokuwa Waislamu wanafanya mambo kwa kutuiga sisi, alafu sisi tuwageuzia kibao, tuwaambia hawa wachukia dini yetu ndio wafanya hivi. Wanatuiga sisi. Utapata gari imeandikwa nyuma hadha min fadli rabbi, chini amechorwa mwanamke yuko uchi, au amechorwa sijui DJ nani, wanasema DJ Khalid sijui ni nani, ameshika bangi lake na madevu yake yale mengi, amewekwa juu, imewekwa hadha min fadli rabbi, alafu ndani watu wanawake wacheza uchi kabisa. Hiyo ndo min fadli rabbi, hiyo muione. Sasa ikiwa mziki na Qur'an na iko sehemu moja, kesho Waislamu ukiona baa ama klabu imewekwa watu kursi ukutani na watu walewa, mtapiga fujo mpige fujo? Mtapiga fujo. Na wao watasema tumeona kwa gari zenu mumeweka Qur'ani na dai mweka wanawake wacheza uchi. Sasa sisi tumewaiga, nyinyi mmeweka kwa gari, sisi tumewekea baa. Leo hakuna tofauti ya klabu na matatu zetu. Matatu zetu mtu akipanda hata kiziwi atajua hapa kuna mziki. Manake miziki haisikilizwi na masikio, yasikilizwa na moyo. Moyo una vibrate kwa ile sauti ya miziki inayowekwa katika matatu. Wallahi tunawasikitikia hao watu, na Allah atuongoze sisi na wao. Sasa Waislamu, Allah amesema na chakula na kunywa na matamanio. Hapa nataka nitoe faida. Mbona Allah amesema ibada zote ni zako isipokuwa saumu ni yangu? Je, swala ni yako wewe ama Allah ndio amefaradhisha? Je, haji ni yako ama Allah amefaradhisha? Je, zaka ni yako ama Allah amefaradhisha? Zote hizi tumefaradhishiwa na Allah. Lakini mbona saumu ameinasibisha kwake, lakini hizi zingine amesema ni zako wewe? Hapa tupata mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, ibada pekee isiyokubali riaa ndani yake ni saumu. Hakuna mtu utamwambia yule amefunga riaa, hajafunga kwa ajili ya Allah, yule hana ikhlasi katika kufunga, yule yofanya riaa. Ni nani waweza fanya riaa kwa kufunga?
Awaoneshe watu saumu yake vile iko original kabisa, si ya Kichina, hiyo ya Japani original. Hakuna. Kwa hivyo kwa vile hakuna riaa katika saum, ndo Allah akasema hii ibada ni yangu, ibada zingine zote wazafanya riaa. Allah anasema innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Pili, ibada ya saum ni ibada pekee ambayo kwamba wewe huwezi toka ushuhuda ukasema fulani mimi nashuhudia yule kweli amefunga. Hata ukiambiwa leti dalili ya kuonesha amefunga hauna. Kukauka kwa mdomo haimaanishi mtu amfunga. Kuna wengine wapakia vizuri alafu wapiga deki midomo yao, waifuta vizuri, ukiona hata yule aliyofunga kweli kweli unasema wewe ndio umekula, huyu amfunga. Kumbe subhana malikul quddus, Allah amemstiri, wewe hakuna kitu unajua. Kwa hiyo ni ibada pekee ambayo kwamba hakuna mtu mwingine anaweza toka ushuhuda kusema mimi natoka 100% huyu amefunga huyu. Alama ni gani? Mdomo umekauka? La. Jambo la tatu, ibada ya funga ni ibada pekee ambayo kwamba Allah peke yake ndio yaijua, hakuna mtu mwingine yajua fulani amefunga ama fulani hajafunga. Ni ibada pekee ambayo kwamba Allah peke yake anajua fulani amefunga ama fulani hajafunga. Jambo lingine mfahamu ya kuwa ibada ya kufunga ni tofauti na ibada zingine. Kivipi? Ibada zingine zinatekelezwa kwa muda fulani. Zaka utaitoa kwa mwaka mara moja, lakini haimaanishi utatoa asubuhi mpaka jioni. Ni muda mchache tu. Kama wewe ushapiga 2.5% katika mali yako, kama ni 5,000 10,000, ukiitoa ushamaliza tayari. Swala utatekeleza dakika 10 15, wapumzika, ngojea ya pili ya tatu. Lakini funga ni ibada ambayo kwamba inaanza alfajiri mpaka magharibi, waendelea, hakuna kustop katikati kama ibada zingine. Ni ibada ya kuendelea moja kwa moja, iko na mashaka. Na hapa ndipo tunatoa faida hii nikiwa namaliza muhadhara wangu huu. Angalieni ibada ya kufunga na ibada ya swala. Katika hizi ibada mbili ni ibada gani iko na mashaka katika hizi mbili? Kufunga ama kuswali? Naomba munisaidie kujibu. Katika ibada ya kufunga na kuswali, ipi ndio iko na mashaka makubwa na uzito? Kufunga ama kuswali? Kufunga. Jawabu sahihi ni kufunga ndio ina mashaka. Ndio wengine wanajitahidi waingie chooni, saumu imekuwa kali, lakini choo inatoa harufu mbaya, lakini yuona maji ya chooni yako na ladha hata kushinda juisi ya barabarani. Kwa sababu mashaka ya saumu inakupelekea mpaka wengine wala ndani ya choo hawana wasiwasi, muhimu ashibe. Lakini subhanallah, mtu mashaka ya saumu atayavumilia afunge, lakini ashindwe kuswali. Haya masikitiko makubwa. Ikiwa wewe umeweza kufunga hii ibada nzito hata kushinda swala, mbona tena ushindwe kuswali? La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo lazima urudie nafsi yako, uihesabu, mimi mbona nimeweza kufunga ibada ya mashaka alafu nashindwa kuswali dakika 10 15? Bila shaka wewe utakuwa ukijihesabu zaidi, ima ujirekebishe na ima uzidi kutokomea na kuangamia. Wale ambao kwamba wanafunga na waswali ni sawa sawa na kuitia simu chaji na haina betri, sijui lini itajaa. Mpaka hapo Islam nitakoma, bado muhadhara wangu utabakia pale pale. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mazingatio katika aya za somo katika Qur'an. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.